Mtazamaji, Waziri wa Mazingira Soipan Tuya amezindua sekretarieti ambayo inaendeleza mipango ya maandalizi ya kongamano la hali ya anga linalotarajiwa mwezi Septemba mwaka huu. Kwenye ofisi hiyo ya sekretarieti ya mkutano wa wakuu wa hali ya hewa barani Afrika na wiki ya hali ya hewa barani Afrika, Waziri Tuya alitangaza kuwa mikutano hiyo miwili itafanyika sanjari kutoka tarehe 4 hadi 8 Septemba mwaka huu katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta KICC katika jiji la Nairobi. Tukio hilo pacha linatarajiwa kuwaleta pamoja Nairobi zaidi ya wajumbe 10,000 wakiwemo wakuu wa mataifa na serikali za wajumbe wao, wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na taasisi nyingine za kimataifa, mashirika ya kiraia na makundi mengine.
As it will be the first of a kind where all African heads of state and governments are convening under the umbrella of the African Union dedicated to climate discussions. His Excellency President Ruto is clear that the summit will chart a green growth pathway for the African continent, setting the stage for Africa to lead the globe towards a more ecologically responsible global industrialization catalyzed by financing that is accessible, adequate, and affordable. A key outcome from the Africa Climate Summit will be an African Leaders Nairobi Declaration on Climate Change and Call to Action.
In Europe and at the global level, the leaders are already talking about the summit in Africa. You know how it works diplomatically. Then in all the meetings, it comes up as an issue. Oh, what about this? And who will go, and etc. So the buzz is already out there, and it needs to be, because again, 4 months is a very short time to pull it off. But we are confident you will do it.